Na mimi sina tashwishi ya kwamba kiongozi wetu Rais William Ruto anatutakia mema, ametuangalia vizuri, tuko na nafasi nzuri ya kupata maendeleo ya kutosha katika Mlima Kenya, only when we are united behind him, so that come 2027 we won the last election with only 200,000 votes. If this mountain had been united, ile kura 600,000 ilipotea, the president would have won with a landslide of almost 800,000 votes. It is my intention, working with the leaders of this region, working with the business community, working with our elders, wazee wa Njuri Ncheke, wazee wa Kiama Kia Ma, wazee wote, vijana, professionals. I want this region to deliver a decisive vote for President William Ruto in 2027 and to make sure that we increase our shareholding in his government from 47% to almost 60%. Many people are uncomfortable about our shareholding. Ni kidogo, is only 47. 27 tutaiongeza, itakuwa mingi zaidi. Mnataka tuongeze ama tupunguze? Tuongeze ama tupunguze? That we shall do. And an election is a deliberate thing. It's by choice. Sisi tulijipanga na Rais William Ruto. Sasa tukiwa kwa hiyo serikali tuko wengi, mnalia kwa nini? Nyinyi kama mmebadilika, mjipange, mkuje uchaguzi ikifika muongeze zenu, tuongeze zetu, rais apite vizuri. But we have no apologies to make for our decision to invest in President William Ruto.